Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tulimshuhudia bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amejitokeza hadharani na kuweza kuzungumzia issue ya yule binti ambaye alipitia maswahibu ya kubakwa na kulawitiwa na vijana pale Dodoma, na mambo mengi sana yaliweza kujitokeza mtandaoni kuhusiana na ile tuhuma. Hassan Mwakinyo kwa upande wake alikuja na wazo ambalo alikuwa anataka watu waweze kuangalia kwa jicho la tatu lile tukio ambalo limemkuta yule binti. Hassan Mwakinyo amejaribu kuzungumza namna ambavyo tunaweza tukamsaidia yule binti kwa hali moja ama nyingine kutokana na taarifa yake, na amesema kwamba baada ya kuwepo watu waweze kumweka tu sawa kisaikolojia, lakini pia kuna issue kama inahusisha mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo baada ya kupata ile dhahama, maybe mtaani anaweza kaonekana yuko tofauti, lakini kikubwa zaidi ambacho kinapaswa kufanyika ni namna ambavyo tunaweza tukamkwamua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu kulikuwa na taarifa ambayo awali tuweza kuishuhudia na kuisikia kwamba yule dada wakati mwingine alikuwa anafanya zile biashara. Sasa baada ya kuzungumza hilo Hassan Mwakinyo, watu wengi wameweza kupenda kile ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, na wengi wamemuunga mkono, wamesema kwamba ni bora kifanyike hiki ambacho anakiwaza Hassan Mwakinyo, huku na mambo mengine yakiendelea. Vijana kama mkono wa sheria utaweza kuwakuta wakaingia jela, lakini pia yule binti uraiani huku kwa sababu anafahamika, basi tuweze kumvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kifupi, lile tatizo ambalo limemkuta yule binti, Hassan Mwakinyo anataka lifanyike kama fursa kwa upande wake ili aweze kujituliza, kama kutoka kuna mawazo kama alikuwa na mzigo mkubwa labda wa familia yake na vitu vingine, basi apate saikolojia na aweze kuwezeshwa ili mambo mengine yaweze kwenda. Yes, nikisoma baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kumwandikia Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na hii issue ya yule dada. Ismail Mohamed akawa amejitokeza akasema, Hassan umeongea point sana, nimekuelewa, na kwa kuongezea tu huo mfuko uwe chini ya usimamizi wa chama cha wanasheria au magereza. Lakini pia akafika mbali akasema na mheshimiwa rais awe wa kwanza kuweza kumchangia pamoja na kabineti yake. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo amezungumza Hassan Mwakinyo, watu wameweza kuzungumza namna hiyo. Lakini pia akajitokeza Ali Salimu anasema, wewe sio bondia tu, bali wewe ni mtetezi wa wanyonge, mtenda haki na unapenda kila mmoja aweze kupata haki yake. Pia ni mtu mwenye misimamo na kupenda sana bro. Kwa hiki ambacho umekizungumza, Mungu akubariki. Wazo hili natamani watu waweze kulichukua na kulifanyia kazi. Kweli unajua amepitia maswahibu, amefedheheka, lakini je, nini ambacho kinaweza kikamfanya akakaa vizuri? Ramazani Shabani anasema, hakika una fikra nzuri sana, tunahitaji vijana kama wewe waweze kuliinua hili taifa. Huyo Hassan Mwakinyo amepewa kitu kikubwa sana baada ya kuzungumza kinagaubaga na kile ambacho anafikiria kwenye maswahibu ambayo amemkuta huyu binti ambaye amepata na dhahma hiyo inayomkabili mpaka hivi sasa. Yes, lakini pia akajitokeza Adam akasema, Champezi hili halihitaji mwanaharakati yoyote yule. Watu kama nyie ndio mna nafasi ya kuweza kuzungumza na jamii kwa uzuri. Wakati mwingine mnabarikiwa kwa sababu tu ya kutumia nafasi yako au jina lako vizuri. Nadhani hili ungeenda nalo wewe mwenyewe kama Champezi, weka namba ya simu hata mbili na akaunti ya benki, watu waweze kumchangia huyu binti kwa hiki ambacho umekizungumza. Yes, sakata la binti ambaye alifanyiwa huo ukatili wa kubakwa na kulawitiwa, kesi yake sasa inaendelea mahakamani. Kwa hiyo vijana waliweza kupatikana wanne na wengine wanaendelea kutafutwa ambao wamehusika kwenye lile tukio. Kwa hiyo tuendelee kuisubiri mahakama iweze kutenda haki yake. Sio jambo zuri kuendelea kulizungumza hili swala, lakini nakusogezea hapa kile ambacho amekizungumza Champezi wakati akilizungumzia hili jambo kwa mapana zaidi kwa upande wa pili. Licha ya kuwepo kwa hukumu, licha ya binti kupewa saikolojia ili aweze kukaa vizuri, lakini pia wamwangalie kwa namna moja ama nyingine, hasa upande wa kiuchumi. Na hiki anakizungumza Hassan Mwakinyo, yeye mwenyewe pia ana uzoefu nacho. Ikitokea kashfa fulani, kuna vitu vingi sana kiuchumi vinayumba. Kwa hiyo anaamini ya kwamba hata yule dada kuna vitu vingi sana na shughuli zake za kiuchumi zitasimama. Je, tunamsimamishaje? Hassan Mwakinyo huyo hapa akizungumza wazo lake kwa mara nyingine tena. Baada ya Champezi, tukutana kwenye comment. Je, binti achangiwe au asichangiwe? Wewe pia una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako hapa chini. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwani wa hababi fillah. Habari za jioni ndugu zanguni. Naam. Mimi Nina wazo nataka kushare na nyinyi kidogo, kwa uchache wa elimu yangu na uelewa wa fikra zangu. Najua watu wanaweza kufikiria zaidi yangu na wanaona au wameshaliona lakini hawakulisemea. Niko hapa kuongelea kidogo wazo langu kuhusiana na sakata linaloendelea kutokana na kadhia iliyompata dada yetu yule siku za karibuni. Kumekuwa na msisimko mkubwa sana wa wanaharakati wengi kuonyesha kuumizwa dhahiri kwa kitendo kilichofanyiwa yule binti, na wengine kuwapelekea kuonyesha hasira, matusi, kauli kali. Na sio tu wanaharakati, ni miongoni mwa watu wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Siko hapa kuhalalisha kilichotokea na sitetei pia, lakini naona katika wanaharakati angetokea mwanaharakati mmoja ambaye angejitoa kuanzisha mfuko ambao instead of kulaumu serikali, kutukana, kuonyesha hasira, kuposti ili watu waone wameposti, tukachangia hapo. Yani wingi wa komenti ninazoziona za watu kuhusiana na tukio hilo na wingi wa posti ninazoziona juu ya watu kuhusiana na tukio hilo zingeweza kumfariji sana yule dada baada ya kipindi chote hichi kupita. Ni kweli kupitia nguvu ya mtandao leo tumeona dola imeweza kufanya maamuzi yake, wale vijana wamepatikana. Kupitia nguvu ya dola naamini kila ambacho kinaongelewa na watu juu ya hili sakata kitafanywa kazi na kitakuwa sawa. Vipi yatakuwa maisha yake baada ya kuwa vitu vyote hivyo vimeshafanywa kazi? Wahalifu wamewekwa ndani, dada anatakiwa afanyiwe counseling. Counseling ambayo inabidi atoke nyumbani akafanyiwe counseling wapi? Buguruni mathalan. Alafu apewe hela ya Uber au apewe basi. Ndani ya basi asikie watu wanaongelea story kuhusu yeye, hajui kama, hawamjui kama ni yeye, pengine labda atakuwa amevaa niqabu wakati huo, lakini watu wanaongelea kuhusu yeye. Amerudi mtaani anakuta watu wamekaa wanacheka na story nyingine, ataona bado anamuongelea kuhusu yeye. Tunasahau kwamba in general maisha yake yule dada anaonekana ni mtu ambaye maskini, hana kitu, yeye na familia yake. Kwa hiyo hata kilichotokea ni kwamba alikuwa katika kutafuta tu maisha, alikuwa na mtu anamtunza vizuri, sponsor wake, lakini hakujua kama kuna athari kama hiyo ingeweza kumtokea. Kwa hiyo imetokea ni kwa sababu alikuwa hana kitu, na pengine ndio hapo ambapo alipokuwa na anaweza kupata chochote cha kulea familia yake. Kwa hivyo tumtoeni katika huu umaskini, tumtoeni katika hali alionayo, tuwekeze nguvu kubwa katika mfuko instead of kutukana watu mitandaoni na kulaumu. Ili dada akimaliza safari yake yote kwamba Watanzania waliguswa wakati fulani na mchakato niliopitia wa mambo mazito kwenye maisha yangu, walinipigania, wale walionifanyia hivi wameshikwa na vyombo vya dola, lakini kwenye akaunti yangu na milioni 550 na milioni 450 ambayo walichanga iweze kubadilisha maisha yake, ambayo yatamfanya baada ya kuwa tumewekeza nguvu kupigania haki yake, lakini pia asirudi tena katika mazingira ambayo amekuwa akiishi, na asiishi tena akaja akarudia kosa kama hilo likamkuta kwa namna nyingine. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni wazo tu. Naomba nisinukuliwe vibaya na nisiambiwe maneno mabaya kiasi cha kukatisha tamaa, lakini nimezungumza kwa sababu nimeona upo mwanya ambao inabidi tuuguse kama kweli tumeguswa na maisha ya yule dada kwa kilichomtokea, instead of kuposti kwenye mitandao, kulaumu watu, kuonyesha kila mtu ni mzalendo. Hakuna uzalendo wa hivyo. Tuwekeni amount, tumchangieni huyu dada, pengine itamfariji zaidi kuliko mambo yote yanayotokea. Lakini na baada ya hapo anapaswa kujiona maisha yake ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani hilo tukio liwe ni tukio la kubadilisha maisha yake kabisa, na lisiwe la kuwa limemfedhehesha na bado akaendelea kubaki katika fedheha hii.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.